Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Kilimo cha Dragon Tanzania, karibu jioni ya leo. Tupo tunapaki mbegu kwenda kwa mteja wetu kama zinavyoonekana. Mteja ameagiza mbegu zaidi ya miche 100 kama tulivyotoa ofa ya Kwaresima na mfungo wa Ramadhani. Kwa kipindi cha sasa mbegu bei itakuwa ni shilingi 4,000, na ukiagiza miche zaidi ya miche 100 utakuwa na zawadi ya mkasi mmoja wa acacia, yaani pruna, ambao unakuwa aina hii. Hii ni pruna ambayo inauzwa madukani, mara nyingi watu huita mkasi wa kahawa. Kwa hiyo utakuwa na pruna kama hii ambayo ufanisi wake katika pruning ya zao la dragon au miche yoyote ile midogo midogo ikiwemo na hizo kahawa unakuwa ni imara sana. Mche huu ni kampuni na ni mkasi huu ni kampuni ya Acacia. Kampuni ya Acacia ambayo ndo wazalishaji. Ni mikasi migumu sana, unaweza ukakata mpaka matawi ya dragon ambayo yamekomaa kabisa misili ya kuwa mti, na hata kupruni baadhi ya miti mingine kwenye matawi madogo madogo saizi ya kati. Unaweza ukafanya hivyo na unafanya vizuri. Si mkasi ambao unaweza kubutuka haraka, unachukua muda mrefu sana, na kazi yake ni nzuri kwa kweli tangu nianze kuitumia. Kwa hiyo kwa mteja ambaye kwa sasa ataagiza miche zaidi ya 100 atakuwa na ofa ya kupata mkasi mmoja wa pruna, aina ya pruna kutoka kampuni ya Acacia. Na kwa kipindi hiki cha ofa utakuwa na namna mbili kama ilivyokuwa awali, kwamba utaweza kuchagua aina gani ya mbegu unayoitaka. Unahitaji mbegu yenye mizizi ambayo imeshaandaliwa tayari, au unahitaji mbegu ambayo haina mizizi. Lakini pia sisi tunaweza kukushauri kulingana na umbali uliopo na gharama za usafirishaji kwamba ni mbegu ipi inaweza ikawa ni nzuri kwako wewe, kwa maana ya kwamba unaweza ukapunguza gharama za usafiri, lakini pia ukawa umeokoa budget, umesave kiasi cha fedha. Mteja wetu ambaye tunamtumia tumeona yeye hakuwa na chaguo sana, lakini kulingana na gharama za usafirishaji tumeona mbegu ambayo ni freshi kutoka shambani ambayo bado haijaandaliwa, haina mizizi, itakwenda kuanza kuota moja kwa moja kwake. Na tumeona ni nzuri zaidi kwa sababu mzigo unakwenda Masasi. Masasi nadhani ni Mtwara, wilaya ya Mtwara hiyo. Kwa hiyo kwa umbali kutoka Arusha mpaka Masasi tumeonelea ni vema kumpunguzia mteja gharama za usafiri, tuweze kumwandalia mbegu ambayo ni rahisi kuipaki na haitakuwa na uzito mkubwa. Karibuni sana katika chaneli yetu ya Kilimo cha Dragon. Mkasi huu kwa bei ya kawaida ukienda dukani unauzwa kati ya shilingi 20,000 mpaka 25,000, lakini ukiagiza mbegu kupitia Kilimo cha Dragon Tanzania utakuwa umepata mkasi ofa bure. Katika miche 100 utakayonunua utakuwa na zawadi ya mkasi mmoja. Asanteni sana, karibuni na endeleeni kutufuatilia katika chaneli yetu ya Kilimo cha Dragon Tanzania, ambao tunajihusisha na kilimo cha tunda la dragon, lakini zaidi zaidi tunaweza kufanya hata shughuli za uzalishaji wa matunda mengine, lakini tumebezi zaidi kwenye tunda la dragon ambalo tunda hili ni geni kidogo kwa Watanzania, lakini si geni kwa maana ya kwamba hatuwezi kulizalisha. Ardhi yetu na hali ya hewa Tanzania nzima linaweza kufanya vizuri na linatoa matokeo yenye uhakika. Hivyo tuendelee na uzalishaji. Kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu, na sisi vijana ndio namba moja wa kuutunza mgongo huo, na uzalishaji wote unategemea nguvu kazi kutoka kwenye kundi la vijana ambao ndio hasa tegemezi wa taifa la leo na lijalo. Asanteni sana, karibuni.